Kuna watu hata kanisani, mtu anaweza kukutolea historia mpaka unashangaa.
Yes. Yes.
Anakuambia mimi hii kanisa si ndio tulianzisha.
Eh.
Ninajua foundation
Yes.
Ndio.
mpaka ninajua ile kitu iko hapa.
Yes.
Na ni miaka karibu 40.
Yes.
Na wewe umekuja juzi,
Yes.
Yes.
labda kijana ameokoka juzi 20, hii ni 2025.
Ndio.
Yes.
2023.
Eh.
Yes.
Na leo unapata tayari ni kiongozi kanisani.
Yes.
Yeah.
Na yule mtu wa 40 years bado tu anasema sisi ndio wale.
Yes.
Huyo mtu inaonekana hakukuwa.
Hajakuwa.
Anafaa kuwa bishop sahi.
Hajakuwa.
Miaka 40.
Yes. First hata si bishop, presiding bishop.
Angekuwa bishop. Hatari sana hiyo. So hiyo inamaanisha ya kwamba hakuna kusonga mbele.
Yeah.
Hiyo ni hatari.
So inaleta aibu fulani.
Ni aibu.
Inaleta aibu.
So nataka uangalie picha ya Mungu kutuangalia.
Kabisa.
Ndio.
Yes.
So Mungu akituangalia hivi, kwa sababu yeye ndiye anataka sisi to grow. Akituangalia hivi, hata anafanyanga kichwa hivi, oh, hivi.
Anahuzunika sana.
Anahuzunika, huzuni ni nyingi. Sasa akiangalia hivi anasema sasa, why is this guy not growing? Why is this girl not growing?
Yeah. Yes.
And that is the challenge sisi tunapitia kama watumishi pia. Unapata ya kwamba ukiona washirika wako wana grow, unasikia furaha nyingi sana.
Kabisa. Kabisa.
So kile inaonyesha hiyo hata kwa sura ya Mungu, inaonyesha kupitia watumishi wake ya kwamba I see my people are growing.
Yes.
I see these people are growing. Yaani unasikia hiyo furaha. So wakati delay inakuja kwa maisha ya watu, unasikia uchungu. Lakini sasa unajua why delay is happening. Ni kwa sababu ya hiyo kukua premature, hiyo immaturity.
Yes.
Mtu ako tu lakini sasa hawezi funuliwa. Yeah. So until you pray, afadhali tu useme, Lord, I'm ready to grow.
Mm-hmm.
Feed me, help
Yes.
Mm-hmm.
me to grow.
Amen.
Help me to grow.
Kabisa.
Help me to grow, Lord.
Mm-hmm.
Na unajua mtu hawezi grow kama hajatamani ku grow.
Mpaka mtu atamani, mpaka utamani. Unajua sasa Mungu anakulisha. Mungu ameleta neno kupitia mtumishi wake.
Yes.
Mm-hmm.
Kuna maombi, kuna nini? Okay, kuna vitu mkiniruhusu kwa dakika moja niseme.
Yes. Yes.
Kuna mtu jana Monday alikuwa anauliza ni njia gani basi nitatoka kwa immaturity?
Ndio.
Yes.
Mm-hmm.
Ni njia gani? Kama basi unaona hizi vitu yote, delay in every issue, ndio hiyo iko. Unaona hiyo instability of faith, unaona?
Yes. Faith.
Alafu unaona bondage.
Bondage.
Wewe ni mkubwa ya yote, lakini bado wewe umefungiwa.
Mm-hmm.
Why don't you begin to look for solution over your life?
Yes.
Yes.
Suluhisho la kwanza ni maombi.
Yes.
Jambo la pili ni kusoma neno la Mungu.
Yes. Amen.
Unaona? Tukasema ingine jambo la tatu, meditation in the word of God. Una meditate upon the word of God. Na hiyo ina build spiritual stamina yako. Sasa the reason why we read the word of God, neno la Mungu linaanza kushape our thinking.
Yes.
Inaanza kushape our faith. You cannot allow your faith you are altered. You only look at what God is saying over your life. What is God saying over my life?
Amen.
Mtu akisema ya kwamba hiyo ni mambo yako, hii kitu unajipanganga kando, unaambia no. I want to hear what God is saying over my life. Kile Mungu anasema juu yangu ni nini? Mungu amesema I am the blessed of God.
Yes. Amen.
Mungu amesema do not fear for I am with you. Mungu anasema ya kwamba he is my healer. Hata wakisema hii ni ile hatari na uanga wote, unasema no, I focus on what God says about my life.
Amen.
So the more you listen to God, the more your faith is strengthened. Your faith becomes more stronger and stronger.
So hiyo inaleta hata tofauti katika baraka ambazo watu wanapokea.
Exactly.
Yes.
Mm-hmm.
Exactly.
Kabisa.
Kuna vitu nilisema, kuna vipawa ambazo Mungu anaweza kukuaminia wewe na mtu mwingine hana.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na si kwamba ati Mungu amemnyima, ameona ya kwamba mtu kama huyo akipewa hii anaweza maliza watu. Mtu kama huyo akipewa hii anaweza jiangamiza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona? Ni kama kutoa bunduki unapatia mtoto mdogo.
Mm-hmm.
Na tayari sasa iko mbele.
Na risasi iko mbele. Si umesikia kuna mtoto aliua baba yake?
Kabisa.
Kabisa.
Na anaonanga ile mavideo ya nini hiyo. Sasa leo anasema siwache nitesi kitu na anaua baba yake.
Ya Rambo.
Unaona?
Yes.
So ni mpaka aanze kugrow.
Ndio. Ndio.
Wakati ana grow anaweza aminiwa vitu fulani.
Kabisa.
Mm-hmm.
Kiaminiwa hizo vitu ndio mtu anashangaa, na sasa hii ni kijana mdogo lakini mbona anafanya vitu kama hii?
Yes.
Sasa tayari in the spirit ameaminiwa, ameonekana ya kwamba is mature to do some things.
Yes.
Amen.
Sija despise mambo ya age.
Yes.
Age is very important as well.
Yes.
Mtu anaweza kuwa na pengine ni mtu wa umri fulani, lakini growth ya spirit ni very important na wisdom ya Mungu.
Kabisa.
Wisdom ya Mungu inakuja kwa neno la Mungu. Yes. Just listening what God is saying. Mungu anataka mimi nikae namna gani? Mungu anataka nitembee namna gani?